Ukitazama kwa macho ya mwanadamu unaona jiwe, lakini hili si jiwe bali ni mwili wa mtoto mchanga ambao umebadilika kuwa jiwe baada ya kufariki dunia akiwa njiani kutokea Katoro mkoani Geita na mama yake mzazi kuja kwa bibi yake mzaa baba yake hapa mtaa wa Mgarajabo manispaa Musoma.
Ila nimefika Bariadi kwa bahati mbaya nikiwa kwenye gari, nimeshakata gari la kuja Lamadi. Kwa bahati mbaya mtoto akawa amenifariki akiwa mgongoni, nimempakata. Basi nikaamua kuja naye hivyo hivyo, maana sikuwa na namna yoyote. Nimefika hapa Musoma nikawa nimepokelewa na wifi yangu. Nilipopokelewa na wifi yangu, tumekuja tumefika hayo maeneo ya hapo hivi, si mbali sana na hapa nyumbani. Nikahisi uzito unakuwa chini, nikawa nimemwambia wifi yangu, wifi yangu, mbona mtoto uzito unarudi chini? Basi wifi yangu akawa amemwangalia akasemaje, amekakamaa tu. Tumefika hapa nyumbani, nikawa nimemshusha yule mtoto. Hasa nilivyomshusha yule mtoto akiwa anampokea, ndo ghafla akawa amenywea, akawa amempeleka chumbani kwa mama. Amefikisha chumbani kwa mama, mama anamfunua ndo anakuta ni jiwe.
Hakika ni tukio la kustaajabisha ambalo limevuta umati mkubwa wa wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya manispaa Musoma kujionea kilichojili. Na hapa ndugu na baadhi ya majirani wanaeleza wanachokifahamu kuhusu tukio hili.
Nilipofika hapo hivi nikashuka tena nikamwangalia mtoto. Nikamsaidia, nikamwambia hivi huyu mkubwa ngoja nimshikilie mkono maana ana mtoto wa miaka 3. Nilipofika hapa hivi wakasema hivi msiwaingize chumba hicho kimoja wawili mapacha. Wa kike huyo ambaye ni mzima aingie kule na mama yake. Huyu marehemu mimi ndo nimbebe nimpeleke kitandani kwa mama. Nikambeba kabisa, nimempakata hivi ni mtoto. Alipofika tu hivi mikononi akasinyaa. Akawa kitu kama vile kigumu. Mimi nikabeba hivyo hivyo nikampelekea mama kitandani. Mama alipofika kitandani akasema sasa ngoja nimuone. Alipomfunua hivi akakutana na jiwe.